Moses Kuria ataja watu ambao walihusika kuweza kufadhili baadhi ya wahuni kwenye maandamano ambayo yalifanyika nchini Kenya, huku akiwataja kama watu ambao ni watu wa kutaka kupiganisha nchi, akiwataja kama watu ambao hawana maadili. Alisema kwamba ni baadhi ya watu wa serikali ambao wanajihusisha katika kuweza kuwalipa wahuni waweze kutatiza shughuli za maandamano ambayo ni ya amani. Nikimnukuu, ilikuwa Kuria at the same time criticized some government officials whom he accused of hiring goons to disrupt peaceful protest and cause havoc to the yacht. The former trade CS stated that his presidential term will focus on health, agriculture, job creation and economic mobility. Haya yakiwa baadhi ya mambo ambayo alitaja kama mambo ambayo hayafai, na akisema kwamba yakome, na maandamano yakifanyika nchini Kenya, wale ambao ni wanasiasa wawache kuingilia maandamano. Mpenzi mtazamaji, ndivyo alivyosema, na hii imekuwa wakati ambapo pia vijana wa Gen Z wana mpango wa kuingia kwenye vitongoji vya mji wa Nairobi, Mombasa, Kisumu na kaunti nyingi nchini Kenya kwa minajili ya kuandamana ili wazidi kuwakumbuka wenzao waliofariki. Itakuwa ni maandamano ya amani. Wacha tungoje tuweze kuona tarehe 25 kutakuwa kivipi nchini Kenya.